Kuishi na mke kwa wema, yaani bimaana mtu kuishi na mke wake kwa uzuri na kumfanyia mema mke wake. Na itambuliki kuwa hii ni mojawapo katika haki kubwa kubwa za mume kumtekelezea mke wake. Fayajibu ala zauji tahsinu khuluqihi maa zaujatihi warifqu biha. Kwa hiyo ni wajibu kwa mwanamume, kwa mume kuweza kuzifanya tabia zake kuwa nzuri, kuzipendezesha tabia zake kwa mke wake. Bimaana mume ajitahidi awe na tabia njema, awe na muamala mzuri kwa mke wake, na awe ni mwenye kuwa mwepesi na mpole kwa mke wake. Sawa. Na kama tulivyokuwa tunazungumza, tulizungumza katika darsa zilizopita, warifqu ma kana fi shay'in illa zanahu, na jambo la upole haliwi kwenye jambo isipokuwa litalipendezesha jambo. Sawa. Wama nuzia min shay'in illa shanahu, na upole hauondolewi kwenye jambo isipokuwa kuondolewa kwake kutafanya jambo hilo liwe libaya. Kwa hiyo kwenye maisha ya ndoa, jambo la mtu kuishi na mwenzie kwa upole ni jambo lizuri sana na ni jambo ambalo litapendezesha uhusiano uliopo baina ya wanandoa. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, ni wajibu kwa mume kuweza kuzipendezesha tabia zake ziwe nzuri kwa mke wake, wa taqdimu ma yumkinu taqdimihi ilaiha mimma yuallifu qalbaha, na mwanamume mume aweze kujitahidi pia vile vile kuweza kutoa, kujitolea yale ambayo kuna uwezekano wa kuyatoa, yani bimaana amfanyie mke wake yale ambayo uwezo wa kuyafanya upo mazuri, aweze kuyafanya katika yale mambo ambayo yataufanya moyo wa mwanamke kuzidi kuwa kumili kwa mume wake, kumwongezea mapenzi, kuufanya moyo wa mke uzidi kuwa na alaka na uhusiano, kuambatana na mume wake. Kwa hiyo jambo lolote lile ambalo litaufanya moyo wa mke kuzidi kumili kwa mume wake, litaufanya moyo wa mke kuzidi kuambatana na mume wake, basi jambo hilo mume kama yuko na uwezo wa kulifanya alifanye kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika maneno yake matukufu katika Suratu Nisa, Allah anasema waashiruhunna bilma'rufi, yani namuishi, Allah anawaamrisha wanamume.